Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mtazamaji wapendwa wa kipindi chetu Ufahamu, leo tunamzungumzia kijana. Kijana ni kiungo muhimu katika mujtamaa. Vijana ndio wanaotegemewa katika jamii yoyote, na sisi kama jamii ya Kiislamu lazima hilo tulielewe. Tukitaka mafanikio yoyote, basi vijana wetu ndio tunaowategemea, kwa sababu ndio walio katika umri wamekamilika nguvu na akili na uwezo, na hao ndio tunawategemea katika kufanya mambo yetu na kuyafanisha yale mambo yetu. Wazee wapo wanaweza wakatusaidia kwa ushauri, lakini mtu akishakuwa ametoka kwenye ubarobaro, basi anakwenda kudhoofika zaidi na kudhoofika zaidi. Ujue nguvu zake zimepungua, akili yake kwenye kufikiria imepungua, na hata akili yake pia na mengi. Bila shaka itabaki kwamba vijana ndio wanaotegemewa, na hili wanalijua wa zamani na wa leo na hata watakaokuja, hakuna atakayelipinga hilo. Lakini hatari iliyopo, sisi tuko katika ulimwengu wa mapambano baina ya haki na batili. Watu wanafikiria katika mbinu zao kutugonga sisi au kutupiga zile sehemu ambazo wanaona watakapotupiga hapo ndio wameshatumaliza, kama wanavyomlenga mwanamke, na wa pili anayelengwa ni kijana. Watu wanatumia akili zao, wanatumia fikra zao, wanatumia mali, wanatumia wakati kubuni kila geni na mambo mengi kwa ajili ya kumshika huyu kijana ili wamtoe katika maadili ya sawa na maadili mema. Tutakapokaa sisi kama Waislamu tumefunga mikono yetu nyuma kama hatujui kinachoendelea, hatuna njia ya kuweza kupambana na hizi afkari, kulinda vijana wetu, tutashtukia kwamba vijana wetu katika mujtamaa huu badala ya kutunufaisha watakuwa watudhuru, sababu ya kuwa hawana kazi ya kufanya, kukawa mkaa maskani. Walikwenda wale wenye kufanya istighlal, wakawapa madawa ya kulevya, wakapoteza akili zao, wakapoteza nguvu zao, wakabaki sasa wao wanaishi kwa ajili ya hamu na kuridhisha yale wanaoyataka, na bali wamekuwa wagonjwa, wanatafuta ile dawa, wakikosa cha kukitumia ili wabaki hai na uzembe wao na uvivu wao, itabidi sasa wadhuru mujtamaa. Wataanza kuiba majumbani, wataanza kutia kabari watu na kuwapiga ngeta watu na kuwaibia watu na kuwapokonya watu vipochi mabarabarani na mengine mengi ya ufisadi. Hatimaye tutamlaumu nani sisi baada ya hapo, ndugu zangu? Kwa hivyo vijana wetu ndio tegemeo letu, ni sote tushirikiane katika mujtamaa, tukiwemo wazazi mwanzo, namna ya kuwalea watoto, tukiwemo walimu madarasa kuwafundisha watoto, tukiwepo maimamu na maduati na makhatibu katika kuzungumza nao lugha inayofanana na wao katika ulimwengu huu tunaoishi. Vijana tusiwapuuze, vijana tusiwe mbali nao, vijana tuzungumze lugha ya kuifahamu, vijana tuwatie nafasi ya kufanya hiwar na majadiliano baina yetu sisi na wao, ili waweze kutueleza walionayo na wanaoyahisi, na tujue ni wakati gani tuishi. Ulimwengu uliotangulia sio ulimwengu wa leo. Mazingara tunaoishi sio mazingara yaliyopita. Mambo yanayojitokeza kila leo sio mambo yaliyokuwepo zamani. Tukielewa tutajua namna gani tutaweza kudili na kuamiliana na vijana wetu. Kwa kweli vijana watuhitaji sisi, lakini mpaka tuwe karibu nao na tuvumilie kwa yale yote wanaoyafikiria, na tuwape uhuru wa kuweza kuyaeleza walionayo, hata yasiyoelezeka tuwaache waeleze, ili tupate kusikiliza na kujua fikra zao zaelekea wapi, mipangilio yao ni ipi, changamoto zao ni zipi, ili tuweze kuwasuluhisha. Mtume wetu Muhammad ndiye kielelezo chetu. Aliishi na vijana vizuri, aliishi kwa mapenzi na wao, hata waliokosea aliamiliana nao vizuri kwenye yale yale makosa yao, akawakanya kwa njia inayotakiwa, njia ya hiwar hadi, njia ya kunakishiana na kujadiliana kwa njia ya upole, na wakaweza vijana wale kubadilika. Na sisi tumuige Mtume kwenye hayo. Umfu na ukali na maneno mazito na mbinu ambazo hazitumiki kwa leo Hazitoweza kutusaidia sisi kuweza kuwamiliki vijana wetu. Kwa hivyo ni lazima tuangalie twaishi kwenye ulimwengu gani, tutumie mbinu zifaazo, lugha ifaayo, tuweze kuwawin na kuwashika vijana wetu katika mujtama, hatimaye tuweze kuwatumia katika maslahi yetu na kujenga, la sivyo vijana watabaki ni kutudhuru na kubaki kwamba hawana la kufanya, kisha waje watumiwe na watu waovu wadhuru badala ya kunufaisha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.